Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud ameagiza jeshi la polisi liwakamate msanii wa kizazi kipya Jamila Abdallah maarufu kama Baby J pamoja na Maulid Hussein Abdallah maarufu kama Mauzinde kwa kosa la kukiuka sheria, mila na desturi za Zanzibar na kusambaza picha hizo katika mitandao ya kijamii.
Kila mmoja atashtakiwa kwa mujibu wa kosa ambalo lina mnasaba na yeye. Niliagiza wakamatwe wawekwe ndani kwanza, ili kusudi uchunguzi usije ukaharibika. Ninazo taarifa kwamba inaonekana wengine wanataka kukimbia ama wameshakimbia. Ninazo taarifa hizo, na yumkini kuwa wanataka kukimbia au wameshakimbia, maana yake wanajua kuwa wana makosa. Lakini waambie tu kwamba jeshi la polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania nzima linafanya kazi. Lakini pia niwaambie pia, hata ukitoka nje ya Tanzania, jeshi la polisi la Tanzania lina mahusiano ya karibu na Interpol ambayo ni jeshi la polisi dunia nzima. Hakuna mahala utakapokimbia halafu usishikwe.
Ayub ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Mjini Magharibi. Ameonyesha kusikitishwa na mmomonyoko wa maadili unaoendelea katika mkoa wake na uvunjwaji wa sheria wa mitandao ya kijamii.
Hatuna nafasi tena ya kuendelea kuwaacha watu wachache wakavuruga jamii, mustakabali wa nchi yetu na mwelekeo wa ustawi wa jamii wa mkoa huu, na sisi tukawa tunaangalia hilo. Hatuwezi. Nimeshasikia huko kuna kuomba radhi, sijui kuna kufanyaje. Hata hapa ofisini imeshaletwa barua ya kuomba radhi. Kama tutakuwa tunaombana radhi tu, basi kila mtu afanye makosa kisha akaombe radhi, hatutaweza kwenda kwa utaratibu. Halafu maswali mazito unayaombea radhi na kuyaeleza kwa majibu mepesi yasiyofanana na uzito wa majambo yenyewe. Jambo hili hatutaweza kuvumilia. Ni kweli nakiri mimi ni mlezi wa vijana na ni msimamizi na niko karibu mno na vijana, lakini niwaambie vijana kwamba endapo tutamwacha kijana mmoja mmoja akiendelea kuharibu taifa hili tukimwangalia, mwisho wa siku tutakuwa na taifa ambalo halieleweki mbele wala nyuma. Mustakbali na ustawi wa jamii wa mkoa wetu ni wa muhimu zaidi kuliko kijana mmoja mmoja. Kwa hiyo hili nalisema kwa uwazi, ukaribu wenu nami vijana, tumieni na utumieni vizuri, msitumie vibaya. Sitakuvumilia hata ukiwa karibu na mimi, nitakuchukulia hatua. Na wanaonijua wote hilo wanalielewa vizuri, wanalielewa kwa sababu tayari wengine wameshaingia kwenye changamoto kwa sababu za kimakosa, wanalijua vizuri, sina haja ya kumtaja mmoja mmoja.
Pia washtakiwa hao wa kosa la jinai hawajulikani walipo licha ya kupata barua ya kuitwa kituo cha polisi na kuonesha lugha ya kejeli kwa wito huo.
Barua mmeiona hiyo? Hii barua Maulid Hussein Abdalla, mmeiona? Wito wa polisi. Lakini naona barua inanitatiza huku juu kama imeandikwa maandishi sijui ya mkono au vipi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halafu hapa ndo yakaandikwa maandishi ya mashine ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi.
Hivyo mkuu wa mkoa ameagiza wakamatwe popote watakapopatikana, iwe ndani au nje ya Tanzania.
Halafu kinachoshangaza zaidi, anapewa barua ya wito wa polisi mtu, alafu anaanza kupiga picha nayo na kurusha kwenye mitandao, anaanza kudharau huo wito wa jeshi la polisi. Hichi ni kitendo cha dharau ya hali ya juu kwa taasisi yenye mamlaka ya kumkamata mtu yoyote kwa mujibu wa sheria ndani ya nchi. Jeshi la polisi niliombe sana kwenye jambo hili, niliagize huyu kijana wakimtia mikononi wahakikishe kwamba na ile dharau nyingine aliyoifanya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo pia waweke kwenye orodha ya makosa ya kumshtaki.
Aidha, amewataka masheha wote kusimamia vibali vya kufanyika sherehe mbalimbali watakavyovitoa, sambamba Na kuwataka wamiliki wa kumbi zote za maharusi na sherehe nyingine wazingatie muda wa kumalizika kwa sherehe hizo ambao ni saa 6 usiku, na wapiga mziki wote wasitumike vibaya kwa kuvunja mila na desturi.
Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa onyo wapiga mziki wote, wapiga kidumba waliokwenda huko, nao nitawaita, nimeshamwagiza katibu tawala tuwatafute, waandikiwe barua waje niwaone hapa, niwaonye kwamba wasikubali kutumika vibaya. Mziki kama ni sanaa, tunaendelea kuunga mkono na kuuimarisha kila siku, hatukatai hilo, lakini hatutaki maeneo yanayopigwa mziki kuanza kuwa ni magenge na machimbuko ya udhalilishaji, machimbuko na magenge ya uvurugaji wa maadili ya nchi yetu. Hilo hatuhitaji.
Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.